Kanisa la Mungu. Kuna kitu nataka niseme Jumapili ya leo ambacho kitakuwa msaada katika maisha yako yote, na naamini kwa neema ya Mungu hautasahau, na naomba Mungu akusaidie kutokusahau nguvu iliyomo ndani ya mwili na damu ya Yesu. Kwa kuwa tumeshaangalia vile watumishi wa Mungu wamesema, nataka tuende kustiki kwa alichosema Mathayo, kwa sababu Mathayo ameunganisha vitu vya watu wawili akaongea kikawa kitu kimoja, pamoja na kuwa tutakuwa tunaunganisha na vya wale. Biblia inasema hivi, tunarudi pale kwenye Mathayo 26, kuna kitu kani kunishi pale. Mathayo ile 26 na ule mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate. Twende pamoja sasa, nafikiri tusikilizane. Haleluya. Walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate. Manake ule mkate ulikuwa umetengenezwa na watu. Amen. Lakini Biblia inasema alitwaa mkate akauchukua. Alichokifanya baada ya pale, kama angalie process. Jambo la kwanza, maandiko anasema akabariki. Haleluya. He blessed. Ukija kwenye kitabu cha Mwanzo utasikia kuna maandiko anasema hivi, akamuumba mtu mwanamke na mwanaume, lakini baadaye maandiko anasema akawabariki. Sema haleluya. Alipowabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia, mkaitiishe. Neno baraka limebeba vitu vingi ndani yake. Ndio maana mtu akikwambia umebarikiwa, amekwambia zaidi ya kitu kimoja. Ni tofauti na neno laana. Ndio maana unapochukua sadaka yako ukaipeleka kanisani au mahali popote Mungu anakuelekeza, alafu mtumishi akasema upokee baraka au ubarikiwe, maanake amesema ukaongezeke, uende ukazae, uende ukatiishe, uende ukabariki na ukazidi kuongezeka. That's why nina ujasiri asubuhi ya leo ya kusema barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Wanaonielewa sema amina asubuhi ya leo. Sijaelewa bado, nasema pokea baraka za kiagano katika aliye hai. Somebody please, amen.
Okay. Nataka uangalie process na usije ukasahau. Akaubariki. Aliyeubariki ni nani? Alikuwa ni Yesu. Akaubariki. Baada ya kubariki, maana yake ni hivi, ulikuwa ni mkate wa kawaida, sawa sawa, lakini alipochukua akaubariki, maana yake alikuwa anafanya conversion, alikuwa anafanya kubadilisha toka mkate wa kawaida wa ngano na kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo process kubwa Yesu alikuwa anaifanya. Alipomaliza kubariki, nini kikatokea? Maandiko anasema akaumega. Yesu mwenyewe akafanyaje? Akaumega. Alipomaliza kuumega, akawapa wanafunzi wake. Angalia process. Alibariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Na wakati anawapa alikuwa anasema hivi, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Hii sio biskuti, hii sio mkate wa ngano. Unachoenda kula is my body, ni mwili wangu kamili. Yesu alia. Tokeni hapa, au kila mtu nenda hata pale Chato Bekari, nenda chukua mkate, au nenda kwenye duka lolote chukua biskuti, alafu nenda ukale nyumbani kwako, umeshamaliza kula mwili wangu. Yesu hakufanya hivyo. Alichukua, akatengeneza, akabariki, akafanya process. Twaeni mle wote, huu ni mwili. Haukubaki kuwa mkate wa kawaida, ila ulikuwa ni mkate au mwili wa Yesu uliobarikiwa. Nataka nikufundishe kidogo.